Haraka sana, tunaye Neema George hapa.
Karibu sana Neema.
Asante sana.
Okay.
Wote Neema.
Ehe, Neema.
Neema Sei, Neema George.
Yes.
Ah, wow, safi sana. Neema George, tukupongeze kwanza kwa huduma yako ya uimbaji.
Asante, Mungu ni mwema, amekuwa mwema sana na naendelea kumuona sana.
Yeah. Amen. Safi sana. Wimbo ambao tumepata sasa hivi ni wimbo ambao umetoka muda lakini kila siku ni mpya.
Kiukweli.
We mwenyewe ukiwa unaimba unakuwa unaonaje onaje?
Mimi mwenyewe nikiimba huwa unanihudumia sana.
Oh, yes.
Ni wimbo ambao unaishi.
Ehe.
Yes, unaishi.
Wakati unauandaa huu wimbo ulikuwa unajua kwamba siku ukitoka huu wimbo utaishi ama umeanza kuishi ukiwa umetoka?
Huwa sana sana mimi katika huduma yangu napendaga kumwomba Mungu.
Yeah.
Kusudi lake lile alilotaka katika ule wimbo ulihudumia watu fulani au ulifanye kitu fulani.
Ndio.
Huwa anataka litimizwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ukitoa ule wimbo anauendesha kwa namna yake anayotaka.
Wow. Sawa.
Unaweza kukuta ukahudumia watu, ukaendelea kuishi mioyo ya watu, kwa sababu kuna shuhuda ambayo nimepata juzi. Kuna mama mwingine anasema nashukuru sana Mungu kwa ajili yenu, huu wimbo umeniponya, nilikuwa naumwa sana, nilivyouweka tu ukaniponya, unasumbua mtaa sijui yani.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu bado unaishi.
Ni nzuri sana, uandishi wako ni bora kwa sababu haufanani fanani, yani kwamba wimbo huu ukafanana na huu na huu, kwa sababu kuna waimbaji tunawajua, yani huu wimbo unafanana na huu na huu unafanana na huu, yani unaona kabisa uhaba wa uandishi. Tuambie nini siri katika kuandika kwako na huwa unaangalia nini hasa? Maanake tunapata ladha tofauti tofauti, ndugu yetu ete.
Mimi nahisi ni kutokana na kwamba ukikaa ukaanza kuandika wimbo alafu ukakaa tena ukaanza kutunga wimbo mwingine, lazima zitafanana.
Ndio. Yeah.
Lakini mi mara nyingi sana wimbo wangu naupata mahali tofauti tofauti. Unaweza ukawa kuhani anaongoza maombi au unasikia sehemu tu kuna namna tunasifu pale praise team, ukapata wimbo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatoka pembeni ukarekodi ile idea ya wimbo Mungu aliyokupa saa ile. Kwa hiyo ile ndio inakuwa na utofauti kwa sababu inakuwa namna hiyo.
Okay.
Ilisha kukutokea umepata idea ya wimbo ukiwa haupo kabisa katika mazingira ya ibada ama uwepo wa Mungu ule, ikakutokea tukapata idea ya
Sawa.
Ishawahi kutokea.
wimbo?
Sometimes unaweza kuwa na furaha tu nyumbani.
Ehe.
Unafurahi unacheka cheka, afu baadaye tu unashangaa unapata wimbo.
Okay.
Inakuwa the best Unategemea ukiwa na huzuni, Mungu anakufariji wewe mwenyewe kwanza kupitia ule wimbo ambao una huzuni, anakutia moyo.
Wow, hiyo nzuri sana. Ni njema.
Kwa hiyo ule wimbo unakuwa ni hata watu wengine ukiwapelekea unagusa maisha ya watu sana.
Ikitokea umepata idea ya wimbo ukiwa let's say unaabudu pale mbele, alafu ukaunganisha na ibada mpaka ibada ikafika mwisho hujapata nafasi ya kuandika, wewe unatokea kukumbuka ulichopata pale mbele?
Inakuwa ni mara chache sana. Sometimes unaweza kukuta anasoma neno pale mbele. Na hiyo ilinitokea Jumapili tu. Unasoma neno sasa, una simu, una nini? Nikawa tu naimba ile nyimbo. Sometimes unaweza kukuta baba anahubiri lakini Mungu kakupa wimbo pale. Unaweza ukawa unauimba mara kwa mara. Ikitoka pale unaweza ukakumbuka.
Okay.
Sometimes yasipokuwa mambo mengi, lakini baadaye unaweza ukausahau pia.
Ndio.
Kwa hiyo mambo kama hayo yanatokea.
Oh, yeah. Safi sana. Umewahi kuandikiwa wimbo na ulitoka?
Ya, kuna wimbo ambao tulishare idea, yes, na producer na kaka mmoja pia na mimi mwenyewe Na umetoka pia.
Okay. Oh, yes. Unaitwaje?
Kikombe.
Kikombe. Ni wimbo maarufu sana huu.
Jaribu ni daraja.
Ni wimbo ambao umekupa jina na unafanya vizuri sana.
Yes. Kabisa.
Unajitofautishaje na kwaya? Ili na washinda wengi?
Sijajua ikoje lakini
Kuna walimu wengi wa kwaya ama waimbaji wengi wa kwaya wakiwa masolo artist, akiwa anaimba nyimbo zake ni kwaya tu.
Sijajua inanisaidiaje. Inawezekana praise team pia inasaidia kuwa na tofauti.
Okay.
Maybe ningekuwa naimba kwaya peke yake, nafanya mazoezi ya kwaya peke yake, ingekuwa inanisababisha naimba kikwaya, lakini
No, yes.
Okay.
maybe praise team inanisaidia. Sijajua na tofautikaje pale. Yes.
Ukiwa unaimba nyimbo zako ni mtu mwingine kabisa.
Mwingine.
Ufanani na Rabi Kwaya.
Yeah.
Kabisa.
Ukisikia Neema Rabi Kwaya wake wa Kikombe ni vitu
Ni vitu vitofauti.
Labda ni kwa sababu nyimbo za Rabi Kwaya zinatungwa na mwalimu mwingine na mimi
tofauti.
Okay.
natunga za kwangu peke yangu.
Kwani wewe ulianza kuimba kwenye kikundi ndo ukawa binafsi ama ulikuwa binafsi ndo ukaingia kwenye kikundi?
Mimi nimeanza kuimba kwenye kikundi.
Okay.
Nakumbuka tokea nikiwa mdogo, naimba Sunday schools.
Sawa sawa. Oh, yes.
Yes. Kwa hiyo ile imenipelekea nikakua. Baadaye nimekuja kujitambua.
Ndio.
Wakawa wananiambia unajua kuimba, lakini ndani yangu pia nasikia yani moto wa kuimba.
Okay.
Nikaja kuamua sasa kuwa binafsi pia.
Kuna.